Serikali kupitia Bodi ya Filamu ilianzisha programu ya tuzo za filamu mwaka 2021 kwa lengo la kuwatunuku wadau wa sekta ya filamu Tanzania ambao wanafanya vizuri kwenye maeneo yao ya ubobevu. Aidha, malengo mahususi ya tuzo hizi ni pamoja na kwanza ni kutambua mchango wao katika eneo hili, lakini pili ni kutambua vipaji vyao, tatu ni kuongezea hamasa ya kuzalisha filamu nyingi, nne ni kuongezea hamasa ya kuzalisha filamu zenye ubora ili ziwe na ushindani mkubwa duniani. Lakini tano ilikuwa ni kusisimua fursa za uwekezaji katika eneo hilo la filamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wasanii wenzangu, mabibi na mabwana, tumekuwa na utaratibu wa kufanya tathmini kila tunapomaliza msimu mmoja wa tuzo kuona ni kwa kiasi gani nia hiyo njema ya serikali inafikiwa. Mara zote tathmini zetu zimeonyesha kuwa tuzo hizi za serikali zimesaidia sana katika maeneo yafuatayo. Kwanza, zimetangaza sana sekta hii ya filamu ndani na nje ya nchi, ambapo wadau wetu pamoja na sisi watendaji wa sekta hii tumekuwa tukipata mialiko mingi sasa ndani na nje ya nchi kufanya shughuli mbalimbali za filamu, ikiwemo kushiriki katika mijadala mbalimbali na mikutano ya kimataifa, lakini pia kushiriki kwenye matamasha na tuzo ndani na nje ya nchi. Lakini pia tuzo hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, zimeibua vipaji vilivyojificha hasa mikoani na kuongeza hamasa kwa vijana kutamani kuingia katika sekta ya filamu. Hivi sasa tunashuhudia sura mpya kila kukicha zinazoingia katika sekta hii ya filamu, ambazo kwa upande mwingine zinaongeza ushindani hasa kwa wasanii wakongwe hapa nchini. Tuzo hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, zimeongeza ubora wa filamu zinazozalishwa hapa nchini na kuwafanya wadau wetu kuendelea kuchukua tuzo nyingi nje ya nchi. Kwa mfano, Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi karibuni msanii wetu Jacob Steven au JB ametunukiwa tuzo na taasisi ya Harperwood kutoka Hollywood, Marekani.
Naitwa Chuchu, ni msanii wa filamu Tanzania, lakini pia ni producer. Kwanza kabisa nishukuru mashabiki zangu, nishukuru timu nzima majaji, nishukuru Azam pamoja na bodi ya filamu kushirikiana kuleta tunzo hizi. Kiukweli zinatupa moyo, ni tunzo ambazo zinatupa moyo sana, na pia umeona kama sasa hivi maproducer wengi wanawake wanachipukia, pia ni kitu kizuri ambacho mimi nakifurahia kwa sababu ndio sanaa inapokuwa. Nashukuru sana kwa support yenu mashabiki zangu, maana mmenifanya mimi nimeweza kuchaguliwa katika category sita. Sita jamani, naombeni muendelee kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, Instagram Chuchu Hans pamoja na TikTok. Mimi kama mimi naibua vipaji vidogo, watu ambao walikuwa hawajulikani kuweza kujulikana, kwa sababu hata mimi nisingebebwa, nisingeweza kufika hapa nilipo. Hata mimi nilikuwa naomba na nikapewa nafasi, kwa hiyo mimi ni jukumu langu kuwapa nafasi ambao wana vipaji vya kuigiza kwenye series zangu. Basi ukipata bahati, ukisikia na produce na tangaza, wewe unajiona na kipaji, karibu fanye kazi, juhudi zako ndio mafanikio yako.